Ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa sanaa hapa Geita, lakini pia ni mwakilishi wa kina mama tawi la Mwatulole. Umekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Nini hasa tatizo la wewe kuwa kimya?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye katuepusha na janga hili la korona, mpaka sasa Watanzania tumeshinda kwa kishindo kikubwa. Nafikiri kimya kingi kina kishindo kikubwa. Ukimya wangu ama ukimya wa UWT tawi la Mwatulole haukuwa bila sababu. Ni kwa sababu nafikiri wote ni mashahidi, ndani ya miezi kadhaa ya nyuma tumekumbwa na janga hili hatari la virusi vya korona ambalo lilitikisa dunia, lakini pia nchi yetu iliingia katika maombi ya kwa kila mmoja kwa imani yake kwa ajili ya kuombea taifa letu, Mwenyezi Mungu asikie vilio vyetu, atuepushe na hili janga la korona. Kwa hiyo kimya kingi tulikuwa tukishirikiana na serikali kufanya maombi ya pamoja. Na kweli swali lako ni zuri kwa sababu ukilinganisha kipindi cha nyuma, sisi kama UWT Mwatulole mpaka muda huu tungekuwa tumeshafanya jambo kama tulivyokuwa tukifanya matukio mbalimbali hapo nyuma. Kama unavyoona tumefanya mambo mengi kwa kipindi cha nyuma, kama vile UWT inasimamia majukumu mbalimbali yanayohusu akina mama, na sisi akina mama ndio wazazi, ndio walezi wa watoto wetu. Tuisaidie serikali yetu kwa sababu serikali ina mambo mengi sana ya kufanya, mambo ya kujenga taifa letu. Tunapoingizia hili swala lingine, tunakuwa kama vile tunailazimisha serikali kubeba, japo ni jukumu lake kudhibiti, na nao wanapodhibiti wanadhibiti kwa namna nyingine, muona, kwa kufuata sheria. Lakini kwa nini mpaka serikali iingilie kudhibiti uvunjifu wa maadili wakati wewe mzazi upo? Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inasimamia hili, na nafikiri jumuiya ya wazazi kuna siku ambayo tutakaa tena kikao kingine, tutawakaribisha, tutawaalika, nafikiri wataliongelea zaidi. Ina maana mnaanzisha kwamba tutakuwa labda ni wafugaji wa kuku, tutakuwa labda watengenezaji wa waini. Tunaomba mkopo wa shilingi milioni 5. Huu mkopo huu tuna lengo la kuendeleza mradi wetu ambao tuliuanzisha labda kipindi fulani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! CCM oye! Kwanza kabisa napenda kuwafahamisha kina mama kufahamu juhudi za serikali yetu ya awamu ya tano tangu kuingia kwa rais wetu Magufuli kwenye madaraka. Serikali yetu inakwenda kwa kasi, inafanya mambo makubwa mengi sana. Lakini ili serikali pia iweze kufikia malengo yake, sisi akina mama kama UWT tawi la Mwatulole tunapaswa kuunga mkono juhudi zote za uongozi wa serikali yetu ya awamu ya tano, hasa rais wetu ambaye anapambana kuhakikisha anakuza uchumi wa nchi yetu, anafanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu na kuleta maendeleo kwa kasi. Lakini pili, tunahitajika katika jamii zetu. Sisi wakina mama tunapaswa kutoa huduma mbalimbali katika jamii ili kuisaidia jamii ambayo inatuzunguka. Sisi ni umoja wa kina mama tawi la Mwatulole ambao tumeguswa na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ama kituo hiki cha Bright Light. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vema na sisi tukaonyesha mchango wetu kwa umoja, tulete chochote kidogo ambacho tunacho, tule pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo mkuu wa kituo hiki tunaomba tukukabidhi mchango wetu ambao tumekuja nao, mchele pamoja na sabuni kwa ajili ya watoto wetu hawa ambao wako ndani ya kituo hiki.
Mungu awabariki kwanza kwa neema na kwa upendo wake ambao mmeonyesha kwetu na kwa watoto kwa ujumla, kwa sababu wako wengi wanaotamani kufanya hivi, lakini inakuwa ni ngumu kuweza kufanya kile ambacho wamekiamua, kama ninyi mlivyoweza kuchukua hatua hii ya kuweza kufika hapa.
Amjambo watoto? Marahaba za masomo. Mmependeza kweli kweli. Sisi hapa tuliopo ni wazazi wenu, pia ni viongozi wa kina mama tawi la Mwatulole. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu la kuwatembelea watoto wetu wazuri mnaosoma shule hii ya Mwatulole, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kutoa msaada wa madaftari kwa wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Umeelewa? Ndio maana leo tuko hapa na wakina mama hawa ambao ni wazazi wenu, sisi ni wazazi wenu, tunashirikiana na walimu wenu kuhakikisha kwamba tunasaidia changamoto ambazo zinawakabili watoto ambao wanakutana na changamoto za kukwamisha maendeleo ya masomo yao. Sawa?
Kwa jina naitwa Jackson Faida. Nasoma shule ya msingi Mwatulole darasa la 6B. Mimi nashukuru sana kwa msaada waliotuletea kwa sababu yani Tunakuwa tunaacha kuja shule kwa sababu madaftari hakuna, sabuni za kufulia, yani sema kweli I see, tunashukuru sana yani.
Tumeguswa, tunaona changamoto nyingi zinakabili watoto wetu, wanabanana madarasani. Tumeona kwa uchache tuliofanya, basi tutoe mifuko 4 ya simenti tuchangie ujenzi wa madarasa. Wakina mama, wakina baba, tushiriki vyema katika maendeleo yetu. Ni muhimu sana kushiriki, na huu ni mwanzo tu, sisi tumeanza kama UWT. Nafikiri tutashirikiana kwa mengi zaidi. Tunaomba tuungane mkono, tuhakikishe tunafikisha gurudumu letu mbele.
Eleza wazazi wenzangu tushikamane kwa umoja ili tuweze kukwamua janga linalowakabili watoto wetu. Tujitoe kwa moyo, maana rais wetu anajitolea na anafanya kazi ngumu kusaidia watoto wetu kama taifa la kesho.
Leo hii tuko kwenye kongamano hili la wanawake ambalo limeandaliwa na wanawake UWT tawi la Mwatulole kwa lengo la kupata gharama za kununua taulo za kike ambazo zitasaidia wanafunzi wetu mashuleni, hasa kwa wale ambao wanaanza kidato cha kwanza.
Hizi pedi walizotuletea kama hivi leo, kuna wengine wako period. Kwa hiyo ni kitendo ambacho amepunguza changamoto kwa mwanafunzi, sawa yani.
Na ninyi wasichana sasa mkazitumie vizuri na mpunguze utoro, mwache utoro kwa sababu mtaweza kujihifadhi vizuri wakati ule ambao mnaingia kwenye siku zenu. Ninawashukuru umoja wa kina mama na tunatambua mchango wenu katika shule ya sekondari ya Mwatulole. Mungu awabariki.
Sisi tumeguswa na tumeona ni muhimu sana kuwasaidia watoto wetu ili wasikose vipindi vya masomo pale wanapoingia katika siku zao. Ndio maana tukaona kwamba tufikishe boksi hizi. Boksi hizi zina gharama ya shilingi 200,000. Tumewagawia wanafunzi 80 ambao wako katika shule hii, watoto wa kike. Kwa majina naitwa Rosemary Michael, mwenyekiti wa umoja wa kina mama tawi hili la Mwatulole, na lengo la kuanzisha bonanza hili la michezo ni kwa ajili ya kuwajengea kina mama uwezo ambao wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu. Lakini pia michezo ni afya, michezo hujenga mahusiano, michezo ni burudani, pia michezo ni ajira. Kwa hiyo kuna ambao wana vipaji vyao kama unavyoona timu zetu ambazo sasa ziko hapa.
Sisi kama benki ya CRDB tawi la Geita, tuna benki imeanzisha akaunti kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vyama mbalimbali chama.
Kwa jina naitwa Valeria Makonda, natoka halmashauri ya mji, idara ya maendeleo ya jamii. Kama nilivyokwisha tambulishwa na dada Rose pale, mimi ni mratibu wa mfuko wa maendeleo ya wanawake.
Kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi kuhusiana na swala zima la mikopo kwa kina mama na namna ya ufunguaji wa akaunti. Kwa hiyo akina mama wamepata elimu namna ya kufungua akaunti kwenye vikundi. Wakina mama wamefahamu kwamba halmashauri inatoa mikopo kwa namna, kwa utaratibu gani. Kwa hiyo nafikiri lengo kubwa lilikuwa ni kupata elimu ya namna ya kupata mikopo na ufunguaji wa akaunti katika benki zetu.
Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza siku 3 za kuweza kufanya maombi ya kushukuru, kwa maana ya kwamba Mungu ametushindia katika tatizo hili la corona. Wamama wa tawi la Mwatulole watarajie nini sasa kutoka kwako ukiwa kiongozi wa mama?
Nashukuru sana. Ni kwamba kweli tunashukuru rais wetu, naona yuko pamoja nasi na naamini kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambalo akina mama watarajie kwa kipindi chote hiki ni kufanya kazi. Unajua, tunaposema kufanya kazi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutatekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi bila kazi? Lazima tuwajibike. Sisi wakina mama wa tawi la Mwatulole tutaendeleza ule ule mchezo wetu wa kuisaidia serikali. Tutaendeleza lile lile ambalo tulikuwa yani malengo yetu ambayo tulikuwa tumeshajiwekea kwamba sisi kazi yetu kubwa kama UWT tutashirikiana na wananchi wengine kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kutatua baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo zinatukabili. Kwa hiyo wakina mama wangu wa UWT tawi la Mwatulole ambao tumemisiana kwa muda mrefu, tuishukuru kwanza serikali ya rais wetu JPM ambaye ametoa sasa ruksa kwamba shughuli zingine ziendelee. Kwa hiyo tujiandae na tukae mkao wa kula kuhakikisha kwamba sasa tunarudi kwenye majukumu yetu ya Utendaji kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu, lakini pia kusaidia jamii zetu kama UWT ambao kazi yetu kubwa ni kuweza kuwajengea kina mama uwezo, kukutana na kina mama kujadili changamoto zetu, kukutana kina mama kushauriana, kufanya shughuli mbalimbali ambazo zimeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Pengine nini hasa ndoto yako? Kwa sababu tumeona una uwezo mkubwa wa uongozi, una uwezo mkubwa wa kujieleza. Ndoto yako haswa ni nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua. Hata mpaka kufikia hapa nilipofika ni kwa neema yake. Lakini naomba niongee kuhusu ndoto yangu kwa masikitiko kidogo, kwa sababu nina kila sababu ya kuongea bila furaha. Nilitamani ama ndoto yangu ni kuwa kiongozi mzuri ambaye atasimamia taratibu, kanuni zote zilizoainishwa kisheria kuhakikisha kwamba tunasimamia haki na usawa. Ninaposema haki, hakuna kitu kinachoniumiza moyoni mwangu kama kile kitendo cha kuona kwamba kuna watu wananyimwa haki zao, kuna watu wanakosa haki. Kwa hiyo ni nani atakayepaza sauti ili siku moja ile haki iweze kutendeka kwa wale wanaonyimwa haki, kwa wale wanaofanyiwa, yani wanaonyimwa haki zao kwa sababu tu za makusudi na jinsi watu wanavyopenda. Hakuna haki nzuri kama haki ya kushirikishwa, haki ya kusema, haki ya kutoa maoni, haki ya kushiriki. Lakini hii haki iko kwa watu wachache. Kwa hiyo natamani ndoto yangu itimie pale Mungu atakaponishika mkono na kuniinua pale nilipo na kunifikisha mahala pengine, ili niweze kwenda kuisimamia haki. Natamani kukuwa mfano katika swala zima la haki. Naumia sana ninapoona haki hazitendeki. Kuna sehemu haki hazitendeki, roho inaniuma sana. Hadi nasema kwa kweli, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, unatamani kuona kila mmoja anasimamia haki. Japo najua changamoto hii ni kubwa sana, haitotatulika kwa wakati mmoja, lakini ipo siku Mwenyezi Mungu atasema sasa haki kwa kila mmoja. Viongozi wafanye kazi kwa haki, viongozi wasimamie haki. Haki itaweza kutusaidia na kutufanya kuwa watu wa kimfano katika dunia hii. Yaani ndio ndoto yangu mimi Rose. Nasikitika kuona haki kuna sehemu hazitendeki.